Nilijua miaka zimepita miaka 30 nilipojua niko na virusi, na nilijua nikiwa mjamzito. Ile unaenda hospitali unapimwa kama kawaida, mama mjamzito unapimwa kilo. So nikapatikana ya kwamba wakati nilienda mara ya kwanza kilo zilikuwa juu, wakati nilienda mara ya pili kilo zikawa chini. So nikaambiwa ya kwamba kuna tatizo mahali, na nikaenda nikapimwa. Kwenda kupimwa, hiyo wakati kipimo kilikuwa kinachukua muda, si kama wakati huu unapimwa na unapata matokeo hapo hapo. So nikamaliza wiki moja, wiki ya pili nikaitwa pale hospitalini, nikaambiwa ya kwamba matokeo yangu si mazuri. Hiyo wakati ilikuwa wakati mtu alikuwa anasikia HIV ama anasikia ukimwi, ilikuwa ni kitu mbaya zaidi, na ni wakati ambao walikuwa wameweka billboards kila mahali zina skeleton ya kichwa cha mtu na mifupa zimekaa hivi. Nilipoambiwa kuwa niko na virusi, niliona ya kwamba mimi nakufa kesho. Na wakati huo madawa hazikuwa Kenya, madawa hazikuwa zimefika Kenya, so ikawa ni tatizo kwangu kubwa. Nitaambia nani? Niko na mimba, huu mtoto nitamfanya aje? Na nikaacha kwenda clinic, nilistop kwenda clinic hapo hapo. Nikawa sasa ndio hivyo, nimepatikana.
Na baada ya hapo maisha yalikuwaje?
Nilikaa kwa nyumba mpaka wakati mtoto alifika azaliwe. Fika mtoto azaliwe, lazima mtoto atoke, upende usipende. Ikabidi nirudi pale hospitali, na kitabu changu cha clinic kilikuwa kimeandikwa in red big letters, HIV positive. So nilipofika pale hospitali, wauguzi wakaanza kubishana juu yangu, juu hakuna mwenye anataka kuniguza. Wanaona ya kwamba wakiniguza wataambukizwa virusi. That time hakukuwa na knowledge ya HIV hata kidogo. So mtu alikuwa anajua akiniguza atapata virusi, akinikaribia nikimzungumzia atapata virusi kutoka kwa hewa. So wakaanza kubishana kubishana, wakaamua ya kwamba watanipeleka kwa theater ili nitolewe mtoto na wasiambie watu wa theater ya kwamba nina virusi. Niliposikia jambo hilo, nilianza kuomba, nikaambia Mungu, sitaki kisu. Nimekonda, I was 80 kg, from 80 kg by the time naenda kuzaa nimefika 34 kilograms. Nimekonda kabisa juu ya stress, nimekonda juu ya kufikiria, nashindwa sasa nitafanyaje. So nikaomba. Nilipoomba, walipokuwa sasa wananiwheel wanipeleke kwa theater, nilizalia hapo kwa corridor. Wakanitusi, wakaniambia nimefanya makosa, but mtoto ashatoka, lazima wamreceive. So wakanisaidia, wakareceive mtoto. Sikukuwa na knowledge jinsi ya kutunza huyu mtoto. So nikaenda na mtoto kwa nyumba after discharge. Mimi napea mtoto matiti, maziwa hakuna kwa sababu mwili umedhoofika, sikuli vizuri. So ikabidi nianzishe mtoto uji, nikafanya mixed feeding, na hapo ndio tatizo lilianzia. My baby alipofika 2 months aliaga. Alipoaga, na ile message nilikuwa nimepata wakati nilikuwa napata results zangu za HIV ya kwamba mimi na hiyo mimba nitaaga, tutakufa. So ilini hit vibaya, nikajua ya kwamba mtoto wangu ameaga, mimi sasa niko safarini.
Baada ya kupatikana na ugonjwa huu ulifahamisha familia ama ulinyamazia tu?
Sija disclose kwa mtu yoyote, lakini mwili unajitangaza. Juu sasa nimekonda, nywele imenyauka kwa kichwa, mwili yote imeisha, sina nyama, niko a walking skeleton. So wakati my daughter died, she was a girl. It took me 4 days before ni accept ya kwamba kweli nimempoteza. Na my brothers wakakuja na my sisters wakanisaidia, tukazika mtoto Lang'ata. But from that day nilizika mtoto, sikuamka kitandani, nikawa bedridden for 2 good years. Pale bedridden sina dawa, kumbuka hakuna dawa. Sasa nimeanza kuwa na magonjwa tegemezi, TB imeingia, magonjwa zengine zimeanza kuingia, thrush and so on.
Nani alikuwa anakushughulikia wakati sasa?
Nilikuwa na dada wawili ambao walikuwa wananishughulikia despite the kastigma kalikuwa. But my sister mwenye nafata, she was there for me. Yeye hakujali juu sasa nimeanza kutoka rashes mwili mzima, she could sleep with me. Ananishughulikia, wananijaribu juu chini, wananipa uji juu sasa mdomo imejaa thrush. Matatizo zilikuwa mingi, but alinishughulikia mpaka Ikabidi anirudishe anipeleke Mbagathi. I was among the first people kupata dawa za free Mbagathi. That time nikarudi kupimwa, nikapatikana niko na TB, HIV iko ndani, niko na skin problem. So ikawa sasa madawa napewa ni mingi zaidi. Kwanza wakaniambia lazima wanipatie for the first 2 months, wanipatie dawa za TB before nianzishe ARVs because I'm too weak. Nikapewa dawa za TB, nika improve. Nikaanza kuimprove kidogo, after 2 months ndio nikawekwa kwa ARVs.
Na safari ya kutumia dawa hizi imekuwaje? Kwa sababu unajua si labda sio rahisi ama ni rahisi kumeza dawa kila siku.
Journey ya ARVs imekuwa tough kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapewa dawa tatu tofauti, hazikuwa combined kama sahii, na hizo dawa zilikuwa kubwa, zilikuwa na side effects mingi ya kwamba saa zingine ungemeza hiyo dawa wote ni kama una float, kichwa imehang, una float, unakuwa na hallucination mingi, unakuwa tu si wewe. Saa zingine ni kuhara tu, kutapika. So zilikuwa na side effects mbaya sana. By the time nikuje kuzi accept kabisa nimeze, ilinichukua muda. Juu nilikuwa na meza, nikianza kusikia shida shida na stop kidogo, narudi na meza. So ilinichukua muda before ni accept, but nilikuja nikaendelea kumeza. Baada ya kumeza, because nilipoanza ARVs my CD4 count was 32. My ni kilograms zilikuwa 34. So huyu ni mtu alikuwa ameteremka kaburini. Nilianza kumeza ARVs na kwa sababu nimeokoka nikaanza kwenda kanisani kuomba. Ikafika mahali ni some of my friends wale tulikutana pale tukaambiana, tukaenda kwa muombezi, tukaenda kuombewa, tukatupa dawa. Kutupa dawa, nilitupa dawa wiki 2 bila kumeza. Hizo wiki 2, wiki ya kwanza ikawa iko sawa, wiki ya pili nikaanza kugonjeka. Naye tunatoka na Biblia tunaenda kuhubiria watu venye Yesu anaponya ukimwi, inaponywa kila kitu. So nikaanza kuenda chini. By the time 2 weeks zikiisha, nilikuwa na a very severe headache. Sasa nikawa sasa ni kama narukwa na akili. Nimeanza nywele ilikuwa imerudi kidogo, nimeanza kushuka, nikaanza kung'oa hizo mapisi na ng'oa nikitupa. Uzuri mamangu alikuwa ametoka nyumbani amekuja Nairobi, akanikimbiza Mbagathi. Kukimbiza Mbagathi wakagundua niko na meningitis. So nikalazwa pale, nikaanza sasa tena treatment ya meningitis, nikarudishwa tena kwa matibabu vizuri. Na journey ya kutibiwa meningitis haikuwa rahisi, kwa sababu nilikunjwa mgongo, nikatolewa maji kwa uti wa mgongo. It is so painful, ni uchungu uchungu kabisa. So hiyo maji ilipotolewa for the first 3 days singeweza toka kitandani. Na hiyo kitanda mtu hata wale wanapanguza pale hospitali wakijaribu kuguza hiyo kitanda, nasikia kuruka nao kwa sababu uchungu nasikia ni uchungu kabisa. Kwa sababu wakati walikuwa wananitoa hiyo maji nilidungwa shindano mingi kitambo apate, I think they were students. Kitambo apate hiyo maji walinidunga like around 9 times kwa hiyo backbone. So daktari alipopita akasema, huyu inakaa hata wahi tembea tena, maybe atakuwa paralyzed kwa sababu ya the more walijaribu kutoa hiyo maji. But lucky enough after a week, niliamka kitandani, nikaanza kusonga na kitanda pole pole, nikaanza kutembea.
Baada ya kuanza kumeza dawa, maisha yako yameanza kurejea kama kawaida. Je, umejaribu tena kuanzisha familia?
Ya, nilikuja nikaoleka tena. Nilikutana na mtu kwa hizi ma support groups tu za watu wako na virusi, nikakutana na mtu tukasikizana na tukaoana.
Mwenza wako amekubali?
Mwenye nilikutana naye alikuwa kama mimi na tukakubaliana na tukasettle. Yeye hakudisclose hata kwa familia yake kuhusu yeye mwenyewe na hata kunihusu. Although mimi kwetu nyumbani kila mtu anajua.
Na kama mtu ambaye umeishi na virusi kwa zaidi ya miaka 30, changamoto gani ambazo mnazipitia kwa nyinyi ambao labda miaka zimesonga kidogo?
Hiyo journey nimekuja nao, but imefika mahali because of age, any human being aki age kuna magonjwa huamka so many, but unapata ya kwamba yule ako na virusi, the aging diseases zinakuwa more severe than mwenye hana. Like right now I have acute arthritis, Na gout arthritis acute. I have hypertension. And wakati COVID ilipita pia ilinitandika ikadamage part of my lungs.
Na labda kwa vijana wadogo ambao bado hawajafika umri wako wanatumia dawa kila siku, unaweza waambia nini? Labda kwao hawaoni kama wataifika miaka 50.
Jambo la kwanza ni kujikubali. Na unapata kwanza ya kwamba vijana wengi wanakosa kumeza dawa kwa sababu ya peer pressure. Anataka kwenda happy, anataka kufanya vitu zake na anaona wakati wake wa kumeza dawa umefika, anaona hakuna haja ameze dawa. Na kitu moja nataka kuwa encourage ni kwamba once umeanza safari ya dawa, ni kumeza dawa kila siku. Kwa sababu hii dawa, kitu ya kwanza, inafanya kazi kwa mwili only 24 hours. Ikishamaliza 24 hours, mwili hauna dawa, virusi zitaamka, zitaanza kumultiply. Na unapomeza, kitu yenye dawa inafanya haiui virusi, haiponyi virusi. Kitu inafanya inazilalisha. Zinapolala hazitaendelea kuzaana. Kwa sababu ukiwa kwa usingizi hutafanya chochote. Na kitu nataka kuambia kwamba ARVs, they are just like Piritons. Sisi tunapokuwa na homa na nini, tukimeza Piriton tunalala. Hiyo Piriton ikianza kuisha kwa mwili inafanya nini? Unaamka. Na ukiamka utahisi njaa, utaanza kuchangamka. So virusi pia, hiyo dawa usipoipatia ukiifatanisha kwa mwili, zikiamka zitaanza kuzaana, zitaanza kula your CD4 count, zitakufanya ukue viral load yako itaenda juu. Na once your viral load iko juu, utapata ya kwamba magonjwa tegemezi yatakuwa karibu na mlango wako. Utakuwa sasa we ni jirani wa TB, we ni jirani wa meningitis, we ni jirani ya Kaposi sarcoma na magonjwa mengi.
Na kwa wengine wazee kama wenzako?
Kile ningeambia wazee wenzangu ni kwamba wasi give up, wasiache kumeza dawa. Wacha tufe na uzee, lakini tusife kwa sababu tumeacha kumeza dawa, magonjwa tegemezi yametumaliza. Mimi mwenyewe ninaomba sana niendelee kumeza dawa hadi nifike miaka 120. Kile ningeelezea wale ambao hawako na virusi ni kwamba kuna prevention. Na hii prevention ni yao, si yetu sisi wenye tuko na virusi. Si already tuko nayo. Ni hao wajizuie wasipate. Kwa sababu sisi sote ni binadamu na utazuia mtu ako na virusi kufanya ngono. Na akipatana na mtu hana virusi na hawezi disclose, atafanya ngono naye na ataambukizwa. So kile ningewasihi wale wako negative, ukijua ya kwamba hauna mpenzi mmoja na multiple partners, nenda tumia kinga. Kuna dawa za kumeza za PrEP, kuna dawa za shindano za PrEP, na kuna pia vaginal ring ya wanawake. So heri tutumie kinga tusipate virusi.